Wakala wa Nishati Vijijini REA imesaini mikataba na wakandarasi ya kupeleka nishati ya umeme vijijini, ambapo kwa sasa vijiji 4071 vitapata nyongeza ya kilomita 2 za umeme wa msongo mdogo. Mwenyekiti wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini REA, Janet Mbene, akizungumza jijini Dar es Salaam na makampuni 21 ya wakandarasi waliopewa tenda, ametoa maagizo yafuatayo.
Umeme sasa hivi ni kitu muhimu kwa maendeleo ya watu, na kwa sababu hiyo kila mtu anautamani, na umeme unasababisha maendeleo makubwa sana popote unapopatikana. Ndio maana mkiona sasa kila mtu analilia umeme ni kwa sababu hiyo, baada ya kuona umuhimu wa umeme katika maendeleo, umuhimu wa umeme katika uzalishaji, umuhimu wa umeme katika starehe, umuhimu wa umeme katika kila sekta unaweza kuifikiria. Na kwa sababu hiyo linaleta manunguniko mengi sana linapokuwa likamiliki kwa wakati na kwa viwango vinavyohitajika. Ni jambo ambalo vile vile linagusa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Watu wanapokuwa wanaweza kupata nishati salama kwa ukaribu zaidi, tayari hiyo inawasababishia kuwa na maendeleo zaidi. Watu wanaweza kuwa na huduma za afya ambazo ni bora kutokana na matumizi ya umeme, tayari hayo ni maendeleo. Watu wanapoweza kuweka viwanda vijijini badala ya kuhangaika sasa kuja mijini, hayo ni maendeleo. Kwa kila unapoangalia nishati hii lazima uone kuwa ni maendeleo. Sasa je, sisi wadau wahusika, nyinyi kama wakandarasi ambao tumeingia na nyinyi mikataba ya kufanya kazi kwa maelewano mahususi, kwa malipo mahususi, je, mna majukumu gani katika kuhakikisha kuwa hizi kazi mlizopewa mnazifanya jinsi ambavyo mlivyokubali? Maana tunasaini mikataba ambayo ina maandishi ndani yanayoainisha majukumu ya kila mmoja wetu. Je, sisi kama REA majukumu yetu ni nini? Sisi tunasimamia, tunahakikisha mmefanya kazi, tunawalipa kufuatana na mikataba ilivyo. Sasa kila mmoja ana majukumu yake, lakini sisi kama bodi tunaenda hatua mbele zaidi kuangalia kisiasa, kiuchumi, kijamii kwa hii miradi inalenga kule ambako serikali inataka. Sisi tuko hapa chini ya Wizara ya Nishati kusimamia miradi ya REA. Je, na sisi tunafanya kazi yetu? Tumetoka kwenye kupitisha bajeti ya wizara yetu ya nishati juzi. Na kabla hapo tulikuwa tuna maonyesho. Wale ambao mlikuja Dodoma mliona kulikuwa kuna maonyesho ya wiki ya nishati pale kwenye viwanja vya Bunge. Wabunge wengi waliingia pale wakatizama, wakawa wanauliza maswali, wakaleta hoja zao mbalimbali. Tukawajibu kwa kiasi kikubwa, wengine walifurahi sana na wengine walilalamika. Waliolalamika wengi ni kule ambapo nyinyi ndugu zangu hamjafanya kazi yenu kikamilifu. Mikoa ya Mtwara, Tanga, Morogoro, Kigoma, Tabora kwa kiasi fulani tumelalamikiwa sana na tumesemwa maneno mabaya ambayo kwa kweli hayapaswi. Kama kila mmoja angefanya kazi yake vizuri, tusingepaswa kusemana. Ilibidi sasa tufanye kazi ya ziada ya kukutana na wabunge wa sehemu husika, tukawaita na wakandarasi husika, kukubaliana sasa tunafanyaje kuondoka hapa kwenye huu mkwamo. Tukakubaliana, na ndio maana DTS hapa alikuwa anazungumza, Engineer Olota hapa alikuwa anasema tumekubaliana kupeana japo miezi mitatu kuanzia zile ile tarehe tuliyokutana nao. Wale ambao mko nyuma mmekuwa mkisuasua, mjitahidi mfikishe japo 60% ya kazi ambazo mmepewa. Ikifika huo muda ambao tumekubaliana, hujafikisha hiyo 60%, basi tunakuwa tumemalizana na wewe, tusije tukalaumiana. Tumevumiliana, tumebebana, tumechukuliana kwa kirefu sana, lakini sasa muda unakwenda, wananchi wanalalamika, viongozi wawakilishi wao wanalalamika, na sisi kama management na bodi tunaonekana kama sisi tunawalea kama mayai. Kuna mmoja akatuambia, nyie leo mna kitu gani? Mtu amefanya hivi, mnamtazama tu. Nakumbuka yule kuna watu walikuwa wakali bungeni mpaka natamani ni ufiche uso wangu hivi. Wao nafikiri sisi labda kuna vitu tunaelewana na nyinyi ndio maana tunawaachia. Sasa hiyo haileti picha nzuri. Na sisi tunajua kabisa kwa tunasimamia kazi yetu vizuri, lakini tulikuwa tunawaamini kuwa nyinyi ni wakandarasi wa viwango vya juu, lakini inaonekana kuna changamoto. Lakini mimi naamini kabisa Mkisimamia kazi zenu vizuri, kwa weledi mliokuwa nao, kwa experience mliokuwa nayo, kwa mafundi na wataalamu mliokuwa nao, hii kazi haiwezi kushindikana. Hapa katikati kuna jambo ambalo limefanyika sio sawa sawa, aidha kwenye fedha au kwenye usimamizi. Sasa haya mawili mkiyarekebisha, hii kazi itaenda.
Wakandarasi, hakikisheni kwamba zile kazi mnazozifanya ziwe ni snag free. Sisi tunachotaka tukiufunga mkataba Disemba, mnakabidhi kazi TANESCO, TANESCO anakupeni completion certificate, mnapata operation certificate, tunawalipa na retention yenu. Hii story ya kukaa na retention ya mkandarasi miaka miwili mitatu, mimi binafsi inanisumbua sana. Sababu kila unapokaa na hela za mtu ndio baadaye zinaleta dispute kubwa na inakuwa ngumu kuzihakiki hata kuzilipa. Sasa mara nyingi sana hizo fedha zinakuwa zilipo kwa sababu kazi bado zinakuwa na mapungufu madogo madogo. Sasa hiyo ni jukumu lenu nyinyi. Nyinyi ni wataalam, wengine ni wataalam pengine zaidi hata ya sisi. Unajua kabisa kwamba hii kazi nikitengeneza hakuna snag, na utarajii kwamba kuna TANESCO au consultant au REA atakuja ataikosoa. Hakikisha unaikabidhi kazi ambayo imekamilika.